Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Siku chache baada ya Zari the Boss Lady kurejea nyumbani kwake Afrika Kusini akitokea Tanzania, ameweza kumfurumushia maneno makali kaka wa Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho alikiongea kwamba Zari ndiye aliyemtongoza Diamond Platnumz. Kile kitendo Zari kimemkera na ameamua kumfurumushia maneno fulani mazito ambayo kwa shemeji hakustahili kumwambia vile. Zari amemchana Ricardo Momo ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz na kumwambia kwamba hata kama unalamba makalio ya bosi wako, lakini usijaribu kunivunjia heshima siku nyingine. Sijapenda ulichokiongea na sipendi uongo wako, nikome na usinijaribu tena, usinitafute. Kitendo ambacho kimepelekea gumzo kubwa sana katika mitandao kutokana na namna ambavyo heshima iliyopo kati ya Zari na hiyo familia, na kama ambavyo unajua ametoka juzi tu Tanzania, walikuwa wakifurahi pamoja. Sasa kwa nini ujumbe huu unakuja baada ya Zari kuondoka Tanzania? Imezua gumzo kubwa sana, nikasema si mbaya, inabidi tuweze kukufahamisha ni kitu gani ambacho kinaendelea. Iko hivi, tarehe 9 ya mwezi huu wa 11, Ricardo Momo alifanyiwa interview na kituo cha Wasafi. Aliulizwa kwa sababu yeye ni mtu wa karibu na Diamond Platnumz, anajua namna gani ambavyo mahusiano ya Zari na Diamond yalivyoanza. Ricardo alizungumza vitu vingi sana, lakini kikubwa ambacho alikielezea ni kwamba Zari ndiye aliyemtongoza Diamond Platnumz kwa ishara, kutokana na vile ambavyo Zari ndiye mtu wa kwanza kuanza kumtafuta Diamond Platnumz. Mwisho wa siku wakajikuta wamekuwa wapenzi, na siku ya kwanza kukutana ile kimwili ndipo ambapo Zari alipata ujauzito. Umeona, alichomaanisha Ricardo Momo ni kwamba Zari alikuwa anamuelewa sana Diamond Platnumz, akaamua kujitongozesha, na siku ya kwanza kukutana ile kulala, Zari akawa amepata ujauzito wa Tiffah. Kwa hiyo ni kama vile ilikuwa inaleta taswira mbaya, inarudi kule ambapo watu walikuwa wakisema kwamba Zari alitegesha mimba kwa kile ambacho Ricardo aliweza kukielezea. Kwa hiyo Zari imemkera kiasi kikubwa, akaamua kwenda kucomment. Interview ya Ricardo alifanyiwa ilikuwa ni tarehe 9, bado Zari akiwa Tanzania, lakini Zari amekuja kujibu tarehe 19, siku 10 baadaye ndo amekuja kujibu kupitia Instagram page ya Wasafi. Zari alienda kucomment na alicomment kwa Kiingereza, lakini nitakusomea kwa Kiswahili alichokuwa anamaanisha. Alimwambia kwamba Ricardo, next time get your fact right without chasing clout for like and comment. Don't trash my name for likes. Akimaanisha kwamba Ricardo, wakati mwingine weka taarifa zako katika ukweli ulionyooka. Acha kuchafua jina langu kwa ajili ya kupata comment na like kwa Instagram. Ikabidi Zari aweze kuelezea ni namna gani ambavyo alikutana na Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza mpaka kuweza kufahamiana. Anasema kwa mara ya kwanza alimtumia Diamond Platnumz message. Yeye ni kweli Zari ndiye aliyemtafuta. Anasema kwamba nilimtumia message ili aweze kuperform katika show yangu ya Zari All White Party, na kipindi hicho nilikuwa na pesa kwa sababu nilikuwa nataka kumlipa. Akabidi anitume kwa meneja wake. Nilivyomtafuta meneja wake akaniambia wako booked, hivyo asingeweza kuperform katika show yangu. Mara ya pili tukakutana kwenye ndege, tulikuwa siti za jirani, hivyo tuliongea kama kawaida binadamu wengine wanavyoongea. Tukabadilishana namba, sikumuona tena mpaka alivyoanza kunitumia SMS kila baada ya dakika kadhaa kwamba tuonane. Akawa ananitumia tumia meseji zake, ikabidi tuonane. Tulipoonana tukazungumza. Akaendelea kusema kwamba hata kama ni kulamba makalio ya bosi wako, jaribu kuwa na heshima kama mimi ninavyoiheshimu familia yenu yote. Usinitafute tena, usinijaribu. Umeona pale mwishoni akaja kuweka kabisa msisitizo kwamba hata kama ni kulamba makalio ya bosi wako, jaribu kuwa na heshima kama mimi ninavyoheshimu familia yenu yote. Usinitafute tena, usinijaribu. Hayo ndio maelezo ya Zari. Anachojaribu kumaanisha Zari ni kwamba alimtafuta Diamond Platnumz ili aweze kuperform katika show yake, na baada ya kumtafuta Diamond Platnumz akamwambia zungumza na manager kama ilivyo kawaida kwa msanii, inabidi uzungumze na meneja wake. Salamu akamwambia tuko booked. Kwa Salamu alivyomwambia wako booked, Zari akuendelea na mambo mengine na Diamond Platnumz. Mara ya pili ndipo ambapo walikutana kwenye ndege, Zari akija Tanzania kufanya mishe zake, Diamond Platnumz akirudi nyumbani kutoka huko Afrika Kusini. Walipokutana kwenye ndege wakakutana siti za jirani, na kibinadamu hata kama ungekuwa ni wewe huyu mtu ulimtafuta aje perform kwenye show yako, alafu mmekutana siti za jirani, lazima utamsalimia, si ndio? Wewe mtasalimiana kibinadamu, mtachange namba, mtacheka pamoja. Nyinyi ni binadamu, sio miti kusema kwamba hata miti inasalimiana na gongeshana Matawi, si ndio? Kwa hiyo anasema walisalimiana kikawaida tu kama watu wengine ambavyo huwa wanasalimiana. Waliposhuka hakumuona tena Diamond Platnumz. Baada ya hapo Diamond Platnumz akaanza kumsumbua, kila baada ya sekunde anamtumia message, waonane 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 waonane, mpaka hatimaye wakaonana. Akashuka chini akaandika message nyingine kwamba hata kama ni kulamba makalio ya bosi wako, hebu kuwa na heshima kwangu kama mimi ambavyo naiheshimu familia yenu yote, usinitafute tena, usinijaribu. Hicho ndicho ambacho Zari alicomment kwenda kwa kaka yake na Diamond Platnumz. Ricard ni mkubwa kwa Diamond Platnumz, na mbali tu na kufanya kazi Wasafi, huwa tunaambiwa ni ndugu yake kabisa. Umeona? Kwa hiyo yule ni familia. Ndio maana akasema kwamba kama vile ambavyo mimi naiheshimu familia yenu, basi na wewe uniheshimu. Kwa hiyo Zari amechefukwa na ameamua kuishushua familia kwa kupitia Ricard Momo kumwambia kwamba haiwezekani akamvunjia heshima, kwamba Zari ndiye aliyejitongozesha kwa Diamond Platnumz. Kile kitendo kimemkera. Fikiria ni siku 10 baada ya Ricard kufanya interview. Sasa sijui kuna mtu amemtagi Zari ndio akaona, sijui tu aliamua kupotezea mpaka arudi Afrika Kusini, mimi naye hatufahamu, lakini Zari ameamua kumchana Ricard Momo, kumwambia amkome, asimzoe, asiongee uongo kwa sababu ya kupata comment. Kwa upande wa Ricard Momo, kile ambacho alikizungumza mpaka kikamkera Zari, alizungumza vitu vingi sana. Alipoulizwa kwamba kwa kuwa yeye ni mtu wa karibu na Diamond Platnumz, anaweza kutuelezea ni namna gani ambavyo walikutana, Ricard Momo alieleza kwamba tukiwa kwenye ubalozi wa Uingereza, Zari alimtumia Diamond Platnumz message na kumwambia kwamba hello, nina project yangu tushuti. Diamond akamtupa kwa salamu. Kwa hiyo kumbe Zari alikuwa na project anataka washuti. Ni tofauti na kile alichokieleza Zari, nadhani utakuwa umeelewa hapo. Anasema mara ya pili wakiwa wanarudi nyumbani wakakutana kwenye ndege. Walipokutana kwenye ndege, Zari alishtuka kumuona Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa ni msanii mkubwa. Kipindi wanakaa kwenye ndege, siti zao hazikuwa karibu kama vile ambavyo Zari ameelezea kwa mujibu wa Ricard Momo. Momo anasema kulikuwa kuna mtu katikati yao, yani inatoka siti ya Diamond anakuja mzungu mwingine, alafu anakuja Zari. Zari akamuomba yule mzungu ampishe pale ili Zari akae jirani na Diamond Platnumz, alafu yule mzungu akae nyuma. Na kwa mujibu wa Momo anasema yule mzungu ni mwelewa, alimpisha Zari, Zari akakaa amekaa na Diamond Platnumz, alafu yule mzungu akaenda kukaa kwa nyuma. Zari akamuomba picha Diamond Platnumz, tupige picha. Alivyomuomba picha, Zari akaposti kupitia Instagram page yake. Zari alivyoposti akapata followers wengi kwa dakika chache, kwa sababu kipindi hicho anasema alikuwa na followers 40,000. Kwa hiyo akajikuta anaongeza followers wengi sana, akaona kumbe huyu sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo ikabidi waanze kupiga story nini. Mwisho wa siku wakashuka wote Dar es Salaam. Waliposhuka Dar es Salaam, Zari alikuwa na mishe zake, lakini akajikuta sasa pale kama vile ana mishe za Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akamshika mkono, wakaongozana mpaka Zari akaenda hoteli aliyofikia, Diamond Platnumz akaenda nyumbani usiku. Kumbe pale walisahau kuombana namba kwa mujibu wa Momo, ingawa Zari anasema namba walipeana kwenye ndege. Zari akamcheki Salamu akamwambia naomba namba ya Diamond Platnumz. Salamu akampigia Diamond akamwambia aje, mtoto anaomba namba, vipi nimpe? Na kipindi hicho Diamond Platnumz ametoka kuachana na Wema, ana mawazo, akamwambia mpe. Basi baada ya kumpa, wanajua wakaongea nini, sijui ndo Zari akamwambia nini, wanajua wao. Kesho yake Momo anasema kwamba wakakutana Slipway pale Dar es Salaam, mwisho siku wakala chakula. Baada ya pale wakapiga picha. Walivyopiga picha ya pamoja, Diamond Platnumz akamtumia Dimples ambaye kipindi hicho alikuwa ni rafiki yake sana. Alivyomtumia ile picha akamwambia unamuonaje huyu mtoto? Dimples akamtumia Wema. Baada ya kumtumia Wema, zile picha zikaanza kutrend katika mitandao, zikatrend zikatrend. Diamond Platnumz anaambiwa mbona mtoto hivi huko Uganda, huko Afrika sijui nani. Aha, Diamond akaona na mimi ngoja nishikilie hapa. Kwa mujibu wa Momo anasema ukishikwa shikilia. Kwa mwisho siku ikawa hivyo. Anasema usiku wake wakaenda club. Kuna klabu walienda, walivyotoka hiyo klabu wakaenda Element Club. Walivyoenda pale walikuwa na kina Lemutus na watu wengine. Zari akaanza kusumbua. Anasema unajua mtu akishalewa alafu anakuelewa mwanaume lazima akusumbue. Zari akawa anamsumbua sumbua sana Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akamwambia kina Momo, ngoja nimpeleke huyu mtoto hotelini akalale and then mimi nitarudi nyumbani. Kina Momo akamwambia tuambie tu ukweli Bigi, usitaki kuzungusha mambo kwamba eti utampeleka alafu utarudi nyumbani, ni kitu kisichowezekana. Wewe sema tu unafanyaje, unampeleka afu utaangusha kwake. Mwisho wa siku ni kweli walipingiana pesa. Diamond Platnumz akaondoka na Zari, wakaenda mpaka hotelini, kina Momo wakaenda nyumbani kwao. Hotelini kilichofanyika, anasema ndiyo hiyo siku mimba ya Tiffah iliingia. Kwa hiyo Momo anathibitisha kwamba kwa mara ya kwanza Zari na Diamond Platnumz kukutana kimwili ndio siku ambapo mimba ya Tiffah ilipatikana. Ndio maana labda kwenye mitandao huo anasema kwamba Zari alitegesha mimba, mimi ni hatufahamu. Kwa anasema usiku vikafanyika vya kiutu uzima, kesho yake asubuhi saa 4 wakamfuata pale Chibu, hatimaye ndo mahusiano yakaanzia pale. Zari akaondoka Dar es Salaam akarejea Afrika Kusini. Diamond Platnumz akaja kurudi Afrika Kusini baada ya miezi miwili akiwa anaenda kushoot. Kuna wimbo alikuwa anaenda kushoot ule sijui asante baba nini nini. Mwisho siku Zari akampokea, akampeleka nyumbani kwake. Yani akampa mapokezi fulani mazuri sana. Hadi Babu Tale akamwambia, mbona huyu mtoto anakupokea vizuri hivi? Zari akaanza katumbo kuonekana. Diamond Platnumz akamwambia, umebeba mimba yangu, mimi nimeshateseka na wanawake, ukibeba mimba zangu wanatoa, utanizalia? Zari akamwambia, shaka ondoa, mimi nataka nikuzalie mtoto, sitoitoa hii mimba na niamini mimi. Kwa hiyo ndo pale mahusiano yakazidi kunoga. Baadaye baadaye mimba ya Zari ilivyokuwa ina miezi mitano minne akaja Tanzania, ndo sasa yale mapicha picha tukaanzaga kuona, oh Zari sijui nini, kumbe ana mimba, hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumbe kwa mujibu wa Momo anasema Zari klabu pale usiku alionyesha ishara ya kumtamani sana na kumtaka Diamond Platnumz, ndio maana Momo anatumia lugha kwamba Zari alikuwa anasumbua sana, ikambidi Diamond Platnumz amchukue ampeleke hotelini, wakaenda kulala pamoja. Kwa hiyo kwa kile ambacho alikizungumza Momo anasema kwamba kwa maisha ya sasa sio lazima mtu akwambie nakupenda nikilala na kuona kwenye ndoto, kwamba sijui nakupenda nikinywa maji na kuona kwenye glass. Hapana, anasema kwamba kuna sign mtu tu anaweza kukuonyeshea ukahisi huyu mtu ananitaka au amenielewa. Kwa hiyo kumbe Zari alimuonyeshea ishara fulani hivi Diamond Platnumz, yani za kumuhitaji, hatimaye wakaanza mahusiano. Kwa hiyo kwa mujibu wa Momo anasema Zari ndiye aliyemtongoza Diamond Platnumz, lakini Zari ameamua kumshushua na kumwambia amkome, asimzoee, asiongee uongo kwa ajili ya kupata comment na like Instagram. Kwa hiyo mambo ni mazito kiukweli. Sasa hapa sijui tushike la nani, lakini kama ambavyo unamjua Zari ni mtu ambaye akikerwa na jambo huwa hanyamazi. Kwa hiyo Ricardo Momo amemkera, ameamua kumchana, akamwambia naiheshimu vizuri familia yenu, sitaki mazoea ya kijinga. Hichi ambacho amekuja kukijibu Zari na kile ambacho alikizungumza Ricardo Momo. Comment yako ipo wapi? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakia wakati mwema, bye bye.